Kama serikali tutaendelea kuziunga mkono kwa namna mbalimbali, kama ni msusi, kama ni mamalishe, kama ni babalishe, kama ni machinga wa biashara ndogo ndogo nashika mikononi. Tunamuona Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan naye hayuko mbali, ameweza kutoa mpaka sasa zaidi ya bilioni 10, ambapo wafanyabiashara wadogodogo wa aina hii ambaye anahitaji mtaji angalau wa milioni 4 kushuka chini wanaweza kupatiwa hii fedha. Ni ya serikali, lakini imepitishiwa kule benki kwa sababu wenzetu wana uzoefu na namna njema ya kuona kwamba hela itarudi na wengine wapewe. Lakini asilimia ya mkopo huu ni 7% tu. Unapata milioni 4 ama 3 kulingana na maelezo yako, kulingana na andiko lako, kulingana na kazi unayoifanya, iwe ni muuza mboga mboga, muuza matunda.
Lengo kubwa la tukio hili ni kuhamasisha sekta ya urembo kumjua Mungu cha kwanza, na pia ni tukio la kipekee sana tumelifanya, halijawahi kutokea ndani na nje ya Tanzania, yani kukutanisha warembo kwa pamoja wakiwa wanapata huduma mbalimbali za kiurembo huku tunamtumikia Mungu. Tunaomba wizara mbalimbali zijitokeze kusapoti wasusi. Pia kuna wasusi ambao wako Kariakoo, wako Mwenge, wamejirundika sehemu moja. Mazingira kama ya sasa hivi ya mvua, kazi hakuna. Na hii sekta ina watu wengi, ina wamama, ina wadada, ina vijana wadogo. Kwa hiyo wakifanikiwa kutujengea hata machinga ya wasusi sehemu moja, ambapo wateja wanajua sehemu fulani nitakuta wasusi, nitasukwa haraka, nitaondoka, tutashukuru sana.
Chido ameniinspire kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi ni binti ambaye nimeokoka, nampenda Yesu, nimependa huduma yake, kwanza kuimba, kuabudu, nimependa hivyo, yani ameniinspire hivyo. Na kuwaambia watu au kuwaambia mabinti ambao wameokoka, hata ambao hawajaokoka, saluni sio sehemu ya kupiga umbea, saluni sio sehemu ya kuangalia video. Unaweza ukafanya kitu kama hichi ambacho anafanya dada Chido, inakuwa inatoa hamasa hata kwa watu wengine ambao wanatamani kufanya vitu kama hivi.
Wengi sana wanachukulia ususi kama ni wanawake tu. Kazi ya ususi sio ya wanawake tu. Kazi ya ususi ni ya kila mtu. Kama mnavyojua sasa hivi tuko sawa. Na kazi ya ususi imetusaidia, imenisaidia mimi kujilipia kodi, kujilipia kila kitu ambacho kinastahili katika maisha yangu.